Watoto wa kiume kusomea kesi watakuwa nyooshe. Mbona kachupi upande? Wewe kitobo ni unataka tukuchungulie saizi. Oh boy. Wewe msela wapi wewe?
Sema nini mtu mzima? Hao wenyewe ndio watuletea ugeni kwenye nchi yetu.
Oh, azima ngoma, nani kakupa ruksa kuongea wewe kitobo?
Mimi nimekuja leo hapa, nilikuwa nimelala pale kwa sababu sina sehemu ya kupumzika, ni mgeni. Sasa nimeona tu mnakimbia huku moja kwa moja na mimi nikaona niunganishe tu nije kujificha huku na nyinyi.
Umetoka wapi?
Mimi nimetokea Dar.
Una maana boy usharibu ushakunya mwanangu, ushatia mimba watoto wadogo yani. Yaani ushaua na kuja kumajalala na kuja kujificha, si ndio?
Vipi mbona nipiga?
Hichi nini? Soma kwa sauti.
Afu wewe acha kujilizaliza uongo. Na usijione kwamba wewe ni msafi sana. Huyu ni nani? Mimi. Si simu yako hii.
Karibu tena mpenzi wa simulizi na mfuatiliaji wa visa vya maisha. Leo tunazama ndani ya uchambuzi wa kina wa Dunia Season 2 Episode 1, simulizi inayozidi kupanda joto na kuonyesha uhalisia wa maisha kutoka katika channel ya Asma Films. Kama ilivyo ada, andaa kiti chako, maana tunaenda mwendo wa saa moja hivi tukichambua kila tukio kuanzia dhiki ya Manyanya hadi migogoro ya ndoa na usaliti wa mapenzi. Hakikisha hukosi hata nukta moja ya uchambuzi huu wa kusisimua. Simulizi kamili. Simulizi yetu inaanza kwa picha ya dhiki na malumbano ndani ya nyumba ya Manyanya. Mke wake anamlalamikia kuhusu hali ngumu ya maisha, akidai kuwa kila siku kazi yake ni kufagia mende tu ndani ya nyumba. Ugomvi unazidi pale Manyanya anapogoma kutupa redio yake ya zamani, akidai kuwa ni urithi kutoka kwa baba yake anaopaswa kuutunza kwa ajili ya wanaye. Lakini bomu kubwa linapasuka pale mke wake anapomtangazia kuwa ana mimba. Manyanya anachafukwa na roho, akimfokea mke wake kwa kushika ujauzito wakati hata watoto wao wawili wa kwanza wameshindwa kuwalea na kuwapeleka kwa bibi yao ambaye naye ameshawachoka. Manyanya anamlazimisha mke wake aitoe hiyo mimba kwa kisingizio cha umaskini, jambo linaloonyesha ukatili na kukata tamaa kulikopitiliza. Hali ya mahusiano inachukua sura mpya na ya kusisimua pale mume mmoja anapomfanyia mke wake mshangao wa aina yake. Mke anaanza kwa kumshambulia mumewe akimtuhumu kwa usaliti baada ya kuona meseji za mahaba kwenye simu zikidai kuwa wametimiza mwaka mmoja. Mume anajifanya mkali na kumtuhumu mke naye kuwa na mchepuko, jambo linalopelekea mke kulia kwa uchungu. Lakini mwisho wa picha, mume anafichua kuwa yeye ndiye aliyejiandikia meseji hizo na kubadilisha majina ili kumfanyia mke wake mshangao wa maadhimisho ya ndoa yao hotelini. Huu ni upande wa pili wa sarafu unaoonyesha kuwa katikati ya changamoto za dunia bado kuna nafasi ya upendo na furaha ya kweli. Uchambuzi wetu unatupeleka pia katika maisha ya wafanyakazi wa ndani na waajiri wao. Violet anaonekana kuwa na hasira kali na makasiriko dhidi ya mfanyakazi wa ndani Tunu. Anamfokea Tunu kwa kuacha TV ikiwaka wakati anaenda chooni, akidai kuwa anapoteza umeme. Rafiki yake Violet anajaribu kumshauri kuwa amekuwa na hasira kupitiliza kwa sababu hana mwanamume wa kumliwaza tangu aachane na Manyanya. Violet anasisitiza kuwa hataki kusikia habari za wanaume na lengo lake sasa ni kutafuta hela tu ili awe bilionea, jambo linaloashiria jeraha kubwa la moyo alilopitia katika mahusiano ya nyuma. Migogoro ya ndoa inaendelea kuonekana pale mke mwingine anapomlalamikia mumewe kwa kumkosesha haki yake ya ndoa kwa wiki 3. Mume anajitetea kuwa amechoka sana kutokana na kazi za kutafuta riziki, akidai kuwa yeye ni binadamu na si roboti. Mke anasisitiza kuwa ni wajibu wa mwanamume kupambana nje kutafuta pesa na akirudi ndani lazima apambane kumridhisha mke, akidai kuwa ibilisi amempanda kwa sababu ya upweke. Hii inaonyesha changamoto ya uwaziano baina ya kutafuta maisha na kutosheleza mahitaji kihisia ndani ya ndoa. Simulizi inahitimishwa kwa kumwonyesha kijana mmoja mgeni anayekutana na kundi la vijana wahuni Watula kwenye majalala.
Kijana huyo anajitetea kuwa ni mgeni aliyekuja kutafuta maisha na hana sehemu ya kulala, ndiyo maana akajificha huko. Wahuni hao wanampokea kwa mashaka na kashfa, wakimtuhumu kuwa huenda amefanya uhalifu huko alikotoka. Ni picha inayohitimisha msimu huu kwa kuonyesha jinsi dunia inavyomkunja na kumpinda kila mtu kwa namna yake, kuanzia wenye ndoa hadi wale wanaotafuta hifadhi majalalani. Maoni, ushauri na maswali ya kujiuliza. Mpenzi wa simulizi, sehemu hii ya kwanza ya msimu wa pili imetuacha na mengi ya kutafakari. Mimba ya Manyanya. Je, unadhani Manyanya yuko sahihi kumlazimisha mke wake atoe mimba kwa sababu ya umaskini? Je, mtoto huyu anaweza kuwa baraka itakayobadilisha maisha yao? Hasira za Violet. Je, Violet ataendelea na msimamo wake wa kuchukia wanaume na kutafuta hela peke, au atajikuta akiangukia katika mikono ya mwanamume mwingine barabarani kama rafiki yake alivyotabiri? Haki ya ndoa. Hivi kweli mwanamume akichoka kazini ana haki ya kumnyima mke wake unyumba kwa wiki 3? Wapi usawa baina ya kutafuta maisha na kutosheleza mahitaji kihisia ndani ya ndoa? Ushauri wangu kwenu, maisha ni mapambano na kila mtu anapitia changamoto zake. Dunia. Ni muhimu kuthamini uaminifu katika ndoa na kuepuka maamuzi ya kikatili kama kutoa mimba kwa sababu ya hofu ya maisha. Mungu anapotoa kiumbe, hutoa na riziki yake. Je, umeipenda simulizi hii ya leo? Ikiwa umeifurahia na unataka episodi ya pili ifanyiwe uchambuzi wa kina zaidi, usisite kufanya yafuatayo. Subscribe kwenye channel ya Asma Films ili uwe wa kwanza kuona mwendelezo wa Dunia. Like na share simulizi hii ili kuwafikia wengine wanaopitia changamoto kama hizi. Comment hapo chini, "Dunia ina mambo," na niambie, je, unadhani nini kitatokea kwa Manyanya na mimba ya mke wake? Pia, kama kuna filamu yoyote ya kigeni haujaielewa vizuri, iandikie jina lake hapa. Nitakuletea uchambuzi wa kina na wa saa 1 hivi kwa Kiswahili safi. Asante kwa kuwa nami mwanzo hadi mwisho wa sehemu hii. Tukutane katika mwendelezo wa kusisimua. Asante sana.
Karibu mahali ambapo hadithi zinapumua, maumivu yanazungumza na ukweli hauogopi giza. Karibu Bongo Episode. Hapa si filamu ya kawaida, ni maisha yaliyochorwa kwa machozi. Kila simulizi ni jeraha, kila neno lina uzito wa historia. Tunasimulia yaliyojificha, yasiyothubutu kusemwa hadharani. Upendo, usaliti, matumaini na giza la roho ya binadamu. Oh, Bongo Episode, sauti ya ukweli, mahali pa hadithi nzito zisizo na woga. Bongo Episode, hisia halisi, kicheko, maumivu, machozi ya ndani. Ukifika hapa, huondoki vile ulivyokuja. Bongo Episode. Ni sauti ya waliopotea, ni kilio cha waliopuuzwa. Tunatoa mwanga gizani, tunafungua milango ya siri nzito. Kila episode ni somo, kila simulizi ni onyo. Usisikilize kwa masikio tu, sikiliza kwa moyo. Kama unatafuta burudani tupu, pengine hapa si mahali pako, lakini kama unataka ukweli, basi kaa, pumua, sikiliza. Bongo Episode, sauti ya ukweli, hadithi za maisha bila kupamba. Bongo Episode, hisia halisi, simulizi zinazoacha alama. Hii si channel tu, ni safari ya akili na moyo. Bongo Episode. Usisahau, kila hadithi ina upande wa giza, na hapa hatulifichi.